Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwa, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu Subhana alipomsifia akisema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni siku nyingine tena tunaendelea na kipindi chetu hiki cha kutoka ndani ya nyumba ya tiba na dua ambayo inakuletea namna gani tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu siku ya kesho. Naomba mnisikilize vizuri kwa umakini mzuri kabisa kabisa. Kesho tunaenda kufanya kitu kikubwa sana sana katika afya ya miili yetu, kuondosha maradhi katika miili yetu, kuondosha nuhusi katika miili yetu, kuondosha mabalaa katika miili yetu. Lakini pia kesho tunaenda kufanya kitu kikubwa kwa maana ya kwenda kufanya hisni ya majumba yetu, ya mashamba yetu katika hali za namna hiyo, na siku ya kesho kutwa ambayo ni Jumapili. Kwa hivyo Ijumaa mosi kesho tukutane na Jumapili yake tuje twende tukahitimishe. Usikose dua hii, ni muhimu sana sana, na ndio maana maandalizi yake yanatakiwa yaanze leo. Kama una uhakika ya kwamba kesho unafika, basi jitahidi mtume hata mtoto akutafutie ndizi mbivu ukae naye hapo, afu baada ya kipindi nitakwambia tunafanya nini ili tuende kuandaa jambo kubwa siku ya kesho kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa kumbuka, tunaendelea kuelezea maajabu ya kinamba, maajabu ya kinamba, ajaz ar-raqami fil Qur'ani al-azim, maajabu ya kinamba ndani ya Qur'ani tukufu. Na hasa kwa sasa tupo katika Sayyidatul Ayat, katika bwana wa aya zinazopatikana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani ambao ni Ayatul Kursi. Sasa sikiliza maajabu ya kinamba, namna gani Mwenyezi Mungu alivyopanga maneno yake na maneno yake alivyopangika yanaendana sambamba na kinamba ndani ya maneno yake hayo. Na pia kumbuka ya kwamba pia tunaendelea kuitafuta ni namba gani ambayo tutakayoweza kuitumia kuisemea au kujisemea matatizo yetu kwa Mwenyezi Mungu kwa idadi ya namba hiyo. Kwa idadi tutaweza kuisoma Ayatul Kursi kwa idadi gani? Basi tuendelee pamoja tuweze kuona ni idadi gani tutaweza kuifanya siku ya kesho na kesho kutwa yake, kwa lengo na kusudio la kumlilia Mwenyezi Mungu kwa Ayatul Kursi na kwa idadi maalum ya namba maalum ambayo tunaendelea kuisaka na kuisearch kutoka ndani ya Ayatul Kursi. Lakini pia kesho jitahidi uje na chupa yako ambayo itatakiwa uweze kupewa mahawa dawa. Na hata hivyo kutakuwa na kitu kingine maalum kitakachoweza kuandalika kwa ajili yako ndugu yangu, ambacho sitaki kukisema hapa, utakuja kukipata siku ya kesho. Ni zawadi kubwa kabisa ambayo utaenda kuipata kesho na kesho kutwa yake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sasa twende pamoja tuone maajabu ya kinamba na maajabu ya mpangilio wa maneno yake Allah tabaraka wa taala. Tunaanza na maneno haya. Mwanachuoni anasema walana taamalu. Sasa embu tukae tuzingatie haya tunatoka kuyaongea. Tunasema asmaullahi alhusna, majina ya Mwenyezi Mungu yaliyokuwa mazuri, khamsa, ambao ni majina matano yanayopatikana ndani ya Ayatul Kursi. Anasema allati tadammanatiha Ayatul Kursi, ambayo majina hayo matano yameshikamana ndani ya Ayatul Kursi. Majina hayo matano yanayopatikana ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yanayopatikana ndani ya Ayatul Kursi ni majina matano, ambayo jina la kwanza Allahu, jina la pili Alhayyu, jina la Mwenyezi Mungu la tatu Alqayyumu, jina la nne la Mwenyezi Mungu Al-Ali, jina la tano la Mwenyezi Mungu linaitwa Al-Azim. Majina haya matano ya Mwenyezi Mungu ndiyo ambayo Allah kayateua maalum yawepo ndani ya Ayatul Kursi, aya ambayo ndiyo Bwana wa aya zote zinazopatikana katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Sasa angalia maajabu yako hivi. Tunasema majmuu hurufi hadhihi al-asma'ul khamsa 25 harfan. Asema mjumuiko wa herufi zote zilizotengeneza majina haya matano, utakuta herufi zote ni herufi 25. Yaani ukianza Allahu, Alhayyu, Alqayyum, Alali, Alazim, majina haya matano yamejengeka kwa herufi 25. Sasa 25 ina maana gani? Inarudia pale pale kwenye namba 5 ya majina hayo matano, ai khamsa fi khamsa. Maana yake ni kusema 5 mara 5 unapata 25. Wa madha taani hadha khamsa? Khamsa inajulisha nini? Inajulisha ile ile idadi ya majina yake Mwenyezi Mungu, majina matano. Sasa kwa unafanya 5 mara 5 unapata 25. Wakati hiyo 25 ni nini? 25 ni mjumuiko wa herufi zote zilizotengeneza majina haya matano. Subhanallah. Wa hadhihi al-asma'ul khamsa, lakini pia majina haya matano ya Mwenyezi Mungu, Allahu, Al-Hayyu, Al-Qayyum, Al-Ali, Al-Azim, nafsiha au nafsuha yenyewe kama yenyewe, tadammanat min hurufi alhijaiya 10 huruf, nayo haya majina matano ya Mwenyezi Mungu yameambatana na herufi 10 au yamejengeka na herufi 10 za hijaiya. Herufi za hijaiya yani alifu, b, t, th, jim, he, khe mpaka kule mwisho, jumla ya zote ni herufi 28, ni alfabeti 28. Lakini haya majina ya Mwenyezi Mungu ambayo Mwenyezi Mungu kayateua kuwepo ndani ya Ayatul Kursi, haya majina yamejengeka na herufi 10 miongoni mwa herufi 28 zinazopatikana katika hijaia, katika zile herufi za alifu, b, t, th na kuendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo utakuta ni herufi 10 ndizo zilizotengeneza majina haya matano, ambayo hayo majina matano ni sawasawa kwa sema khamsa zad khamsa, yani ni sawasawa ukasema 5 jumlisha 5. Subhanallah, subhanallah. Kulu aya, kila aya, kullu kalima, kila neno, kullu harfa, kila herufi mahsubu bidiqa mutanahia, limeweza kuwekwa kwa hesabu yake maalum, kwa idadi yake maalum, kwa mpangilio wake maalum. Nani mwingine wa kuweza kuleta sentesi zenye kuweza kuendana sambamba na herufi, zenye kuweza kuendana sambamba na namba, zenye kuweza kuendana sambamba na mpangilio uliokuwa maalum, kama siyo maneno yake Allah tabaraka wa taala? Ndiyo sura aya ambayo tunayoenda kumuomba subhanahu wa taala. Nyumba ya Tiba na Dua kama kawaida yake ikikuita kwenye dawa, labda ni dawa fulani, basi tunaanza kuielezea kwa undani zaidi dawa hiyo, ili unapokuja kuipata hiyo dawa ukiwa umejiridhisha kabisa kwamba naenda pahala palipokuwa salama, ambapo dawa imeelezewa kulingana na tatizo nililonalo, au kama ni maradhi, basi maradhi yameelezewa bidika kwa ndani kabisa. Unakuja unapata tiba kwa ambayo inaendana na maradhi kwa namna ambavyo yalivyochambuliwa, na unasema naenda kwa mtu sahihi katika hali za namna hiyo. Na ndivyo hivyo ambavyo hata katika dua tunapokuita katika dua, basi tunaanza kuichambua hiyo dua yenyewe, tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu ni ya namna gani, ina wasifu gani, ina protocol gani katika hali za namna hiyo. Kwa naamini watu ambao wataweza kuhudhuria siku ya kesho kwa ajili ya dua hiyo, basi watakuja wakiamini ya kwamba tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu kwa namna ambayo tumeweza kutafuta, ni kwa namna ya idadi maalum ambayo tutaenda kukomea. Kama jinsi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema wa ahsa kulla shay'in adada. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amekiweka kila kitu kwa idadi yake, kila kitu kwa idadi yake. Chochote ukijuacho katika ulimwengu huu, chochote unachokijua, unachokifahamu, Kipo kwa idadi maalum. Acha Mwenyezi Mungu, hata sisi wenyewe wanadamu majambo yetu tunayapeleka kwa idadi maalum. Hata kama ukaenda dukani kwenda kununua ngano, basi utaenda kununua ngano kwa idadi, kwa namba maalum. Kilo 50 naomba ya ngano, ndio idadi yenyewe hivyo. Nipimie kilo 1 ya unga wa sembe, ndio idadi yenyewe hivyo, au sivyo? Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, hata nyumbani mama anajua watu wake wa nyumbani wanatakiwa wale mchele kilo ngapi. Hapa tunakula mchele kilo 3. Ndio namba yenyewe hiyo. Maana yake akizidisha ubwabwa huo utabakia. Akipunguza maana yake watu hawatoshiba. Namba hiyo inavyofanya kazi. Kumbe hata kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala tunatakiwa pia tumwejielekeze kwake kwa idadi maalum ya kwenda kumsemeza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, na wallahi tutaenda kupata majibu yaliyo khalis kabisa kwa kutumia Ayatul Kursi, Sayyidatul Ayat, bwana wa aya zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Nyumba ya Tiba na Dua inapatikana hapa hapa mjini, barabara ya Sinani. Tupo jirani na benki ya BOT, yani Benki Kuu ya Tanzania. Lakini pahala penyewe tulipo sisi, nyumba tulipo au jengo lilipo ni ya nyumba ya Tiba na Dua almaarufu kwa Abdus Samadi, yani jengo la Abdus Samad linalopakana na BOT, lililopo jirani na BOT. Ukifika hapo BOT unaona jengo la Abdus Samad, unaambiwa hilo hapo. Tayari ushafika ndani ya nyumba ya Tiba na Dua bila shida, bila shaka, katika hali za namna hiyo. Lakini pia waweza kutafuta kwa namba 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52. Ikhwani, ndugu zangu, usisahau chupa ya kupata mahawadawa ambayo itakapatikana siku ya kesho. Lakini pia usisahau ukaacha kufika, kwa sababu kuna jambo kubwa na zawadi kubwa ambao pia utaweza kuzawadiwa siku ya kesho Ijumamosi na Ijumapili yake, kwa ajili ya mashamba, majumba, familia, sijui biashara na mambo kadha wa kadha, kwa idhini yake Azza wa Jalla. Lakini pia nimekwambia kabla hatujatoka kwa hapa hapa studio, andaa ndizi yako mbivu, nitakuja kufanyia jambo. Hii ni moja ya maandalizi ya siku ya kesho, na hasa kwa wewe ambaye unasema kesho mimi nakwenda, andaa ndizi yako mbivu, kisha nakwambia ni kitu gani utakachokifanya hapo hapo nyumbani kwako, na pengineo maajabu yataanzia hapo hapo nyumbani kwako kwa idhini yake Tabaraka wa Taala, insha Allah. Na ninyi kesho mtakuja kuwa ni mashahidi. Wallahi, nilipofanya utaratibu wa ile ndizi ulioniambia, kuna mambo kadha wa kadha yaliweza kudhihiri katika mwili wangu au katika mahala fulani kwa utukufu wake Tabaraka wa Taala, inshallah. Ikhwani, ndugu zangu, kisha mwanazuoni akasema taakadu, hebu zingatia tena katika haya tunayotaka kuambia. Anasema taamalu ma'i mawadhi' al-asma'i al-husna al-khamsa fi hadhihi al-ayat al-azim. Fi hadhihi al-ayat al-azim. Mwanachuoni akasema hebu zingatia, tuzingatie wewe pamoja na mimi pahala ambapo yalipoenda kuwekwa yale maneno yenyewe matano katika hii aya tukufu ya Ayatul Kursi. Yaani pale Mwenyezi Mungu alipotengeneza zile hii sentensi ya hii aya, na pale ambapo alipoweza kuyachomekea yale majina yake matano ndani ya hii aya. Hebu zingatia tuone maajabu namna gani Allah alivyoyafanya. Ayatul Kursi yenyewe iko katika hali ya namna kama hii. Nasema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lam ma bayna aydihim wa ma khalfahum wala yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim.
Sasa katika hii Ayatul Kursi bwana chuoni anasema embu tuzingatie kwa pamoja, wewe na mimi msikilizaji wangu, tuweze kuona namna gani sentensi hii ya aya hii ya Ayatul Kursi Mwenyezi Mungu alivyoipangilia, kisha maeneo maalum akaweza kuchomekea yale majina yake ndani ya hiyo aya. Twende tukaone maajabu yake Subhanahu wa Ta'ala. Mwanachuoni akasema taamalu tartibi hadhihi al-asmaul khamsa, hebu tuzingatie sasa utaratibu au mpangilio wa haya majina matano ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala aliyoyateua yakawepo ndani ya Ayatul Kursi min bidayati Suratul Baqara. Tuyazingatie haya majina sasa kwa kuanzia mwanzoni mwa Suratul Baqara mpaka hapo yalipo hayo majina yenyewe. Nadhani naeleweka, eh? Tuyazingatie, tuangalie utaratibu wa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa majina yake haya matano aliyoyateua na kuyaweka ndani ya Ayatul Kursi. Sasa tuzingatie vipi? Tuzingatie kuanzia Suratul Baqara ilipoanzia mpaka pale kwenye hii Ayatul Kursi pahala ilipo, haya majina yamepangika kwa mtindo gani? Ushapata kujiuliza hivyo? Hebu sikiliza, yarhamukallah. Mwanachuoni anasema Allahu, si ndio Mungu ameanza katika aya hiyo? Yaani ukianza kuitaja Ayatul Kursi lazima uanze Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Subhanallah. Sasa neno au jina la Mwenyezi Mungu Allahu, anasema jaa fi tartibi kalimati raqam, anasema na jina hili la Allahu au neno hili Allahu limekuja katika mpangilio wa kimaneno, sawa, kuanzia kuanzia mwanzoni mwa Suratul Baqara mpaka hapo lenyewe lilipo Allahu. Mpangilio wake limekuja ni neno la 5166. Subhanallah. Hilo neno Allahu, yani ukianza kuisoma Ayatul Kursi ukisema Allahu la, yani kabla hujaanza la ilaha, ile neno Allahu ni neno la 5166 min bidayati Suratul Baqara, kwa kuanzia mwanzoni mwa Suratul Baqara mpaka kufikia hilo neno Allahu linaloanza na Ayatul Kursi ni neno la 5166. Kisha mwanachuoni akasema Alhayyu, jina la Mwenyezi Mungu Alhayyu ambalo linapatikana ndani ya Ayatul Kursi, kwa maana unasema Allahu la ilaha illa huwa Alhayyu Alqayyum. Kabla ulisema Alqayyum, sasa ile Alhayyu, hili neno ambalo ndio jina lake Mwenyezi Mungu, jaa fi tartibi alkalimati raqam, imekuja katika mpangilio wa kimaneno kuanzia mwanzo mwa Suratul Baqara mpaka hapo jina la Mwenyezi Mungu Alhayyu lilipokuja kutokelezea katika aya hii ni neno la 5171. Subhanallah. Kwa kuanzia mwanzoni mwa Suratu Al-Baqara. Tuone maajabu, nisikilize vizuri ndugu yangu, ili ninapokuambia kesho njooni tumuombe Mwenyezi Mungu kwa Ayatul Kursi na majina yake matano muhimu sana ambayo Allah kayateua kuwepo ndani ya Ayatul Kursi, ambayo Ayatul Kursi ndiyo bwana wa aya zote zinazopatikana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Ndugu yangu mimi Shekh Khamis Suleiman na nyumba ya Tiba na Dua, tunamaanisha kitu kikubwa kabisa kinaenda kutokea katika maisha yako kwa utukufu wake Tabaraka wa Taala. Kisha mwanachuoni akasema kwa Al-Qayyum, jina lingine la tatu ambalo linapatikana ndani ya Ayatul Kursi ni jina la Mwenyezi Mungu linaitwa Al-Qayyum. Sasa hapa jina hili la Al-Qayyum lilipokuja kukaa hapa kwa kutokea mwanzoni mwa Suratul Baqara mpaka kufikia hilo jina la Mwenyezi Mungu Al-Qayyum. Hili Al-Qayyum, hili neno hili jaa fi tartibi al-kalima, limekuja katika mpangilio wa idadi ya kinamba, utalikuta hili neno ni la 5172. Subhanallah. Lakini jina la Mwenyezi Mungu lingine ambalo ni la nne lililopo ndani ya Ayatul Kursi, jaa fi tartibi alkalima, limekuja katika mpangilio wa maneno kuanzia mwanzoni mwa Suratul Baqara mpaka hapa jina la Mwenyezi Mungu Allah alipoamua kuliweka ndani ya Ayatul Kursi Al-Ali, ni neno la 5214. Subhanallah.
Lakini pia sasa hizo namba naomba mzikariri vizuri ninazozitaja, halafu itakuja kuonyesheni nini maana yake hizo namba. Je, namba zinaongeleshana zenyewe kwa zenyewe, zinaswadikishiana zenyewe kwa zenyewe, ndipo uje uone kumbe Allah ni fundi wa kuongea, Allah ni fundi wa kupangilia namba katika maneno yake. Subhana Malikil Quddus. Jina la tano la Mwenyezi Mungu ambalo linalopatikana ndani ya Ayatul Kursi, ambalo ndilo pia limefungia Ayatul Kursi, ndio neno la mwisho kabisa katika Ayatul Kursi. Allah ameliweka jina lake Al-Azim. Al-Azim. Sasa pale hilo neno lilipokuja kutokelezea, ukianzia kuhesabu maneno kuanzia mwanzo wa Suratul Baqara mpaka kwenye neno hilo Al-Azim, utalipata mpangilio wake lipo katika idadi ya namba 5215. Subhana Malikul Quddus. Sasa twende pamoja. Anasema wa majmu'u tartibi al-asma'illahi al-husna 5 min bidayati Suratul Baqara. Sasa ukija kukusanya haya hizi idadi 5215, 5214, 5172, 5171, ukijumlisha unapata 25938. Jumla ya idadi zote hizo 25938. Hadha al-adad. Sasa hii idadi sasa ambayo iliyo compare, anasema hadha al-adad tadakhum yusawi 99 fi 200 wa 62. Anasema hii idadi ni sawasawa ukasema hivi 99 mara 262. Hiyo idadi sasa ya mjumuiko wa hayo majina yake Mwenyezi Mungu kwa idadi zake tulivyokuwa tunazitaja kwamba ni neno la ngapi kuanzia mwanzo wa masahafu mpaka pale mwanzo wa Suratul Baqara mpaka hapo lilipotokelezea. Hili jina la Mwenyezi Mungu ni neno la ngapi kuanzia mwanzo wa Suratul Baqara mpaka hapo lilipotokea ni neno la ngapi, ambao ukikusanya unapata 25938. Sasa hiyo 25938 ni sawasawa ukasema hivi 99 mara 262. Kwa nini tumegawanyishia kwa hizo namba? Namba iko hivi: 99 ni idadi ya majina yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yote kwa ujumla wake. Subhanallah. Na hiyo 260 ngapi ndiyo taratibu ya Ayatul Kursi yenyewe kama yenyewe katika msahafu wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa kuanzia mwanzo wa masahafu mpaka hapo yenyewe ilipokuja kutokelezea Ayatul Kursi. Subhanallah, subhanallah, subhana min hadha nidhami alkalami. Utukufu ulioje kwa mpangilio wa maneno yake Allah Tabaraka wa Taala. Kumbe tukija kuyataja siku ya kesho majina yake Mwenyezi Mungu haya manne, naomba msikilize vizuri. Tukija kuyataja majina ya Mwenyezi Mungu haya manne, yani Allahu, Alhayyu, Alqayyum, Alali, Alazim, tukiyataja kwa idadi ya namba maalum, yani uzani wake ni sawasawa, tutakuwa tumemtaja Mwenyezi Mungu kwa majina yake 99. Subhana Malikul Quddus, subhanallah. Lakini pia tukitaja Ayatul Kursi subhanallah, Sheikh Rajab, sitaki nimalizie uhondo, ngoja tuende kwanza beki kidogo inshallah.
Haya basi, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kumpigia Sheikh kupitia 0713 43 98 91, lakini pia 0758 67 30 85 52. Nyumba ya Tiba na Dua inapatikana kwenye YouTube channel akaunti za Nyumba ya Tiba na Dua, Ndoto Yangu Maisha Yangu, lakini pia Afya Yako Uhai Wako.
Kwenye neno la mwisho linalopatikana katika sura, katika Ayatu al-Kursi. Neno la mwisho linalopatikana katika Ayatul Kursi ni jina la Mwenyezi Mungu linaloitwa Azim. Naomba unisikilize vizuri, kama ulikuwa na kalamu na karatasi, hebu twende pamoja uweze kuona maajabu yake Tabaraka wa Taala. Bwana anasema taamalu, hebu zingatia sasa.
Taamalu mazidan min diqqati almudhhila. Hebu angalia, tuzingatie kwa kina kabisa maajabu ya kinamba yanayoenda kutokelezea katika harakati kama hizi. Mwanachuoni anasema akhiru kalimati fi ayati al-kursi hiya kalimat al-azim, yani neno la mwisho linalofungia ayatul kursi, neno hilo linasemwa azim, ambayo ni jina lake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Tartibuha min bidayati almushaf, ambalo hilo neno utarati, yani mpangilio wake wa kiidadi ya hilo neno kwa kuanzia mwanzo mwa Suratul Baqara, ukihesabu maneno yake ya Suratul Baqara mpaka ukifika kwenye hili neno al-azim ambalo ndio neno pia limefungia Ayatul Kursi, sawa, utalikuta hili neno tulisema ni neno la 5244. Twende pamoja muweze kuona maajabu. Sasa hii 5244 inamaanisha nini? Inamaanisha hivi, anasema wa hadha al-adadi yusawi anasema hadha al-adadi yusawi 2 fi 23 fi 101 wa 14. Unaona kazi hiyo? Hii idadi ya 5244 ambalo ndilo neno lililofungia Ayatul Kursi, ambayo pia ni jina la Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. 5244 ni sawasawa ukasema hivi 2 mara 23 mara 114, ambalo unakuja kupata ni sawasawa na 5244. Ukisema 2 mara 23 mara 114 sawasawa na 5244. Sasa basi, ambayo ni sawasawa na idadi ya hilo jina la Mwenyezi Mungu ambalo ndilo lilofungia Ayatul Kursi. Sasa basi, madha taani, ni kipi kinachojulisha kwa nini nimesema 2? Kwa nini isiwe 3? Kwa nini isiwe 6? Nikasema 2 mara 23. Kwa nini niseme ni 23? Kwa nini isiwe mara 40, mara 70? Kwa nini niseme hivyo? Kisha nikasema mara 114. Kwa nini nisiseme mara 150? Kwa nini nisiseme hivyo? Twende pamoja tuweze kuona maajabu. 5244 ni sawasawa useme 2 mara 23 mara 114. Kwa nini nimezichagua hizi namba ndizo zije zitoe idadi ya zije zikusanye idadi ya 5244? Ni kwa sababu hii 114 114 huwa adadu suwarul Qur'ani. 114 ndiyo idadi ya sura zote zinazopatikana katika Qur'ani. Ndio maana nikaichukua hiyo 114. Kisha 23, 23. Kwa nini nimechukua 23? 23 huwa adadu awamu nuzuli alqur'ani. 23 ndiyo muda ambao uliotumika wa miaka ya kushuka Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nikaichukua hiyo 23. Kisha kwa nini nikasema mbili? Mbili huwa tartibu suratul Baqara haithu waradati ayatul kursi. Mbili ndiyo idadi ya suratu al-Baqara. Ndio yani suratul Baqara ni sura ya pili baada ya sura ya kwanza ambayo ni sura Al-Fatiha katika mpangilio wa mashafu. Suratul Baqara ni sura ya pili, ndio maana ikachukua mbili, ambayo hii suratul Baqara yenyewe ndiyo ambayo iliyotokelezea ndani mwake Ayatul Kursi. Subhanallah. Ndio maana nikakwambia 2 mara 23 mara 114 unakuja kupata 5244, ambayo hii 5244 ndiyo idadi ya namba ya mpangilio wa kimaneno kuanzia mwanzoni mwa Suratul Baqara mpaka hapa ilipotokelezea hili neno adhim. Kwa hiyo hili adhim limetokelezea limekaa kwenye namba 5244 na ndilo lililofungia Ayatul Kursi. Je, Twende tukamwombe Mwenyezi Mungu kwa idadi ya 5244. Bado kuna namba nyingi sana. Na hapa Bwana Rajab, lazima uwe ni mtu ambaye mwenye kufunga funga.
Ndio.
Maana kuna watu ambao wako makini kweli kweli. Sasa hii ni pasua kichwa, hii ni research ya pasua kichwa.
Namba hizi.
Ambapo hata mtu mwingine ukimwambia hebu na wewe nitolee namba za Suratul Fatiha, ana lazima avurugwe. Kwa hiyo ukizitaka hizi njoo ukae chini kwa Shekh Khamis Suleimani akuonyeshe namna gani namba hizi zinavyopangika, na kwa namba hivyo ambayo ni ipi sasa wanazuoni wameelekeza, kama ukitaja Ayatul Kursi kwa idadi fulani, shekhe, inakuwa ni moto wa gesi wenye kuunguza, yani hauzuiliki huo.
Si kuna mambo yanajipa. Sisi.
Tunaenda kumpasua mchawi hivi hivi, mbavu zote na matumbo tumbo yote napasukia mbali huko.